Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata mastori kibao ya mastaa wote Bongo, lakini pia nje ya Bongo, lakini kizungumzia mastaa wote Afrika, lakini na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. So imekuwa na maswali mengi sana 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 kuhusiana na mwanadada kutoka 254, nikimaanisha TanashaDonna Oketch, ambapo alikuwa kwenye mapenzi makali sana na DiamondPlatnumz ambaye ni msanii mkubwa kabisa kutoka kipande cha 255. So watu hawa hapa, watu wengi walikuwa wakijiuliza maswali mengi sana kutokana na kile ambacho kilidaiwa kwamba DiamondPlatnumz ni mtu ambaye alimpenda TanashaDonna Oketch, lakini watu wengi wakijiuliza kwamba ni fakta gani haswa DiamondPlatnumz aliweza kumpenda TanashaDonna Oketch, ikiwa watu wengi wakibishana na hawaelewi kabisa kitu gani ambacho DiamondPlatnumz aliweza kuzimika kwa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimezidi kwenda far, lakini DiamondPlatnumz mwenyewe aliweza kuliweka wazi kutokana na TanashaDonna Oketch kwamba ni kitu gani ambacho yeye kama yeye aliweza kumkubali, na ndio maana akaamua kumake relationship na wakaamua kuwa wapenzi kwa muda mrefu sana, na mpaka hatimaye matunda yakaonekana, hivyo Naseeb Junior akaweza kuzaliwa katika familia ya DiamondPlatnumz. So kitu hiko hapo bwana kimetokea kikiongelewa sana, lakini tulijua kabisa DiamondPlatnumz aliweza kusema kwamba ukiachana na uzuri wa TanashaDonna, ambapo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa dhahiri kwamba ni lazima angeweza kumfuata TanashaDonna Oketch kutokana na uzuri aliokuwa nao, na hilo haliwezi kujificha wala mtu yoyote hawezi akaongea chochote wala eti ukaweza kupingana kuhusiana na swala hilo hapo, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wasichana ambao kusema za ukweli wameweza kubarikiwa uzuri mwingi sana, na mpaka sasa hivi watu wengi wakafikia hatua ya kumuita kwamba yeye ni queen wa Afrika kutokana na uzuri wake ambao aliokuwa nao ama aliojaliwa na Mwenyezi Mungu. So hiyo inawezekana ikawa ni factor ya kwanza kabisa kwa DiamondPlatnumz kuweza kumchagua TanashaDonna Oketch, kwa sababu bwana asije akakwambia mtu bwana, muonekano ni kitu ambacho ni cha kuzingatia sana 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 katika swala la mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike mara nyingi watu wamekuwa wakiangalia face, kwa sababu muonekano ndio kitu cha kwanza, na bidhaa siku zote huweza kuuzwa kutokana na ile appearance ya muonekano. So TanashaDonna Oketch bana, katika swala la sura tulimuona kabisa alikuwa ameweza kuuza sana sana sana, na kila mmoja hilo hakuweza kulipinga, kwa sababu TanashaDonna Oketch alionekana dhahiri kwamba ni msichana mmoja ambaye alikuwa ni mzuri sana, na kila mmoja akiweza kumtamani na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch angeweza kuchukuliwa na mwanaume yoyote ambaye ni star, kwa sababu alikuwa na vile vigezo ama na zile quality na zile qualification za yeye kuonekana kwamba anafaa kabisa kuchukuliwa na mtu yoyote. So TanashaDonna Oketch uzuri wake uliweza kumbeba mpaka DiamondPlatnumz akaweza kumtamani, hivyo basi akaweza kumcheki DM yake, wakaweza kubadilishana mawazo, wakaenda hapa na hapa. Hivyo DiamondPlatnumz alionekana kabisa kumlia mingo TanashaDonna Oketch long time ago, but tunajua siku zote kwenye mapenzi bana lazima ya take process. Kwa hiyo waliweza kuchukua muda na mpaka wakaweza kukubaliana na wakaingia katika relationship. Lakini mara baada ya kuingia katika relationship, DiamondPlatnumz pia kuna vitu ambavyo alivutiwa na TanashaDonna Oketch kipindi ambacho yeye kama yeye alikuwa kwenye relationship, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa yeye ni mtulivu na kila mmoja akiamini kabisa yeye kama yeye ana kila sababu ya kupendwa na DiamondPlatnumz, kwa sababu unamuona kabisa ni jinsi gani TanashaDonna Oketch alivyokuwa na moyo wa ajabu, lakini pia na moyo wa upendo, lakini pia na moyo wa kupenda. Tumeona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasichana ambao ameweza kumpenda DiamondPlatnumz na vile vile wakaweza kumzalia DiamondPlatnumz mtoto mapema kabisa. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana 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 kwa TanashaDonna Oketch alichomfanyia DiamondPlatnumz. Kwa wasichana sasa hivi kama unakumbuka pia DiamondPlatnumz alishawahi kuimba nyimbo kama nikifa kesho, kwa sababu alisema kwamba kuna wasichana wengine kabisa walikataa kabisa tusizae, eti kusema kwamba wao wanakula ujana. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch kutokana na uzuri wake ule pale angeweza kusema yeye bado ni time yake hii hapa ya kula ujana, lakini akaweza kumrespect DiamondPlatnumz, hivyo akaendelea kufanya maisha, lakini pia akaweza kumzalia DiamondPlatnumz. So kitu iko hapo bwana ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wamekuwa wakimcongratulate TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni watu wachache ambao wangeweza kumchukulia serious DiamondPlatnumz ama wangeweza kumzalia DiamondPlatnumz mapema. Lakini bwana, kitu ambacho DiamondPlatnumz aliweza kuzimika sana na TanashaDonna Oketch ni ile lifestyle. Bwana, TanashaDonna Oketch amekuwa ni lifestyle unique sana sana sana, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anaonekana kabisa sio mtu wa kujikweza, lakini ni mtu ambaye amekuwa akimpenda kila mmoja, lakini pia akiwa hamdharau mtu pindi tu pale atakapomuona, na hiyo bwana imeweza kumfanya DiamondPlatnumz aweze kumuelewa sana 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 TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ukiwa nao lazima uwe na heshima kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye utamuona hata siku moja akiweza kujiadhilisha ama akiweza kukutia aibu, kwa sababu ni mtoto ambaye kusema za ukweli amelelewa katika maadili ambayo yako vizuri, na yeye mwenyewe akiweza kukua nayo na akiweza kumlea na kuweza kumpelekea yeye kama yeye akaweza kupendwa sana na akaweza kuweka heshima kubwa sana katika maisha yake. Tumeona kabisa TanashaDonna Oketch mpaka magavana wakina Sonko ni watu ambao wamekuwa wakikomenti sana kwenye Instagram yake kutokana tu na hii lifestyle ambayo TanashaDonna Oketch amekuwa akiishi. So kitu iko hapo, sio kitu cha kudharau hata kidogo, wala si kitu cha kusema kwamba eti TanashaDonna Oketch amekuwa akipendelewa, lakini ile ni blessed ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu kutokana na tabia yake ambayo ile pale aliyokuwa nayo, na ndio maana kila siku day after day TanashaDonna Oketch anazidi kuwa mkubwa kutokana kabisa ile ni blessed ambayo tayari amesha blessiwa na ni kitu ambacho ameshapewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia yeye mwenyewe akijitahidi kabisa ile behavior yake ama ile tabia yake ya kuweza kuwa na tabia nzuri kwa watu imekuwa akiifanya siku baada ya siku ili asiweze kushusha CV yake, na ndio maana tunamuona mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vitu vikubwa sana katika muziki wake, lakini pia akipendwa na watu mashuhuri. So DiamondPlatnumz vitu kama hivyo hapo ameweza kumpenda TanashaDonna Oketch, na ndio maana ukiuliza jibu kwa nini DiamondPlatnumz aliweza kumpenda TanashaDonna Oketch ni vitu vingi sana. So mtazamaji wangu tu ni kusihi na uhakika kabisa utakuwa na komenti zako nyingi sana. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.